Akiwasilisha hotuba ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2016/2017, Waziri wa Fedha Daktari Philip Mpango ameliambia Bunge kuwa wizara imejipanga kuimarisha ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi na kuboresha usimamizi wake chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Kwanza, kusimamia matumizi ya vifaa na mifumo ya kielektroniki ili kuongeza ufanisi na kudhibiti upotevu wa mapato, lakini pia kurasimisha sekta isiyo rasmi kuingia katika mfumo wa kodi na hivyo kupanua wigo wa kodi na kuimarisha ufuatiliaji wa mapato yanayokusanywa na taasisi na mamlaka mbalimbali.
Taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge, licha ya kuyataja madeni ya malimbikizo ya watumishi, wakandarasi na wazabuni kuigharimu serikali, imeitaka pia serikali kukiongeza nguvu kifedha kitengo cha udhibiti wa utakatishaji wa fedha haramu, ikiwa ni pamoja na kuitaka wizara kuhakikisha inatumia ofisi ya takwimu katika kuandaa kanzi data ya serikali kwa ajili ya matumizi ya umma.
Serikali ihakikishe inahaulisha mifumo mbalimbali ya taarifa za watumishi pamoja na mapato na matumizi ya serikali kwa ufanisi. Mfano, kanzi data yani Lawson hailingani na mfumo wa IFIMS. Namba tatu, serikali ihakikishe inaongeza ukusanyaji wa mapato ili kufikia malengo ya ukusanyaji kila mwaka na hatimaye kuondokana na utaratibu wa cash budget.
Hotuba ya msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika Wizara ya Fedha na Mipango, licha ya kuto kusomwa ndani ya bunge kwa kile wanachokidai kuto kumuunga mkono naibu spika Daktari Tulia Ackson, imeonyesha kushtushwa na ongezeko la deni la taifa ambalo kwa mujibu wa taarifa hiyo limepanda kutoka asilimia 14 mwaka 2010 hadi asilimia 24 mwaka 2013.
Na ninaomba hotuba yote iingie kwenye Hansard ya bunge lako tukufu ili iwe faida kwa Watanzania wote na kizazi kijacho.
Naibu Spika Daktari Tulia Ackson ameliambia bunge kuwa ataendelea kusimamia matumizi ya kanuni nambari 2 ya uendeshaji wa bunge, ikiwa ni pamoja na kanuni nambari 5 inayompa mamlaka spika.
Kwa kutambua kwamba kiti cha spika kimepewa nguvu za maamuzi, kanuni hizi hizi zinatoa fursa ya mtu kukatia rufaa maamuzi ya kiti cha spika. Kwa hiyo mbunge yeyote asiyeridhika, kanuni hizi zinamruhusu kukata rufaa na zinamweleza nini cha kufanya.